Katika kituo cha magari ya uchukuzi cha Nairobi Railways Club hapa jijini Nairobi. Hapa kazi imenoga, wale wa kupaka rangi, wajenzi, wale wa kazi za mikono na wasimamizi, kila mmoja akiwa kwenye harakati ya kuinyoosha kazi yake. Magari ya uchukuzi wa umma kutoka sehemu mbalimbali hapa jijini Nairobi ndiyo yanatarajiwa kuwa yakishukisha abiria katika kituo hiki.
Targeting vehicles which are coming along the Ngong Road side, the Livingstone side, and so on, so that we ensure that we try to reduce the congestion that is there in the CBD.
Kulingana na mkurugenzi wa uchukuzi wa magari ya umma hapa Nairobi, Michael Ochieng, ni kuwa mradi huu unatarajiwa kuzinduliwa Januari mwaka ujao.
The level of completion is at 90%, right? Infrastructure. We have a walkway to complete, and we have a park, a waiting bay. If you check behind me at the other end, across the road, you'll see that foundations have been constructed, and we are going to use new technology, EPS blocks, to be able to erect the building very fast.
Pia amesema kuwa wamekuwa wakishirikiana na wasimamizi wa sekta ya usafiri wa magari ya umma katika ujenzi wa kituo hiki.
For the purpose of making them very efficient, very safe, very secure, and also digital, such that PSV operators and the public, our general public, and the operator, the managers of this place can be able to sequence the way vehicle flow. This is not a parking. This is a terminal in which vehicles will come, pick, and drop. If you go see from the main Haile Selassie Road, there will be a split road which will not affect the traffic, which flow to the drop-off point, which is at the other end. Then vehicles will then move to this point to pick passengers and leave. So there is no issue about what capacity will it take.
Walemavu na wale wa kutembea mguu pia watafaidika pakubwa na mradi huu, kwani njia zao zinajengwa kwa ustadi mkubwa.
There will be commuter buses, and if you remember the project that was just launched by His Excellency regarding the railway, there are commuter buses which will be linking these terminals to take care of people with disabilities and also pedestrian walking, and make them very, very safe, because that's where a majority of the people move. And if we encourage those, if they're efficient, the number of vehicles will definitely drop, because people will prefer to use a train, which will be much faster to reach town. For example, from Ruiru to town will take you 30 minutes.
Bila shaka, vituo hivi vitasaidia pakubwa sana katika kupunguza msongamano wa magari hapa jijini Nairobi. Nikiripotia Look Up TV, mimi ni Wanjiru Gosho.